Mtazamaji wa TBC na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu katika vipindi vyetu. Ni vipindi mfululizo, utakumbuka tumekuwa na takribani mwezi mzima hapa tukiwaleta mawaziri mbele yako pamoja na taasisi mbalimbali za serikali wakielezea mafanikio, changamoto, lakini na mikakati ya kuendelea mbele. Hii ni kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika ama Tanzania Bara. Leo hii katika studio zetu za TBC kanda ya kati tumeialika familia nyingine ya uhuru inayo inajivunia miaka 60 ya uhuru. Si wengine hawa bali ni Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Ninaye mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii Bwana Pancras au Daktari Pancras Bujulu. Karibu katika studio zetu.
Asante sana mtangazaji Victoria Patrick, nimefurahi kuwa hapa.
Naam. Kwanza nikupongeze kwa kazi ambazo mmeendelea kuzifanya.
Asante sana.
Mmehamia kwanza Dodoma kwa sababu toka mwaka 2016 serikali ilihamishia hapa shughuli zake. Nyie VETA mmehama?
Tumehamia hapa tangu mwezi wa 7, kwa tuko hapa kabisa kabisa. Ndio.
Tuifahamu VETA tunapoelekea kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika.
Asante. VETA kama ulivyotambulisha awali ni mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Ni kifupi cha maneno jina kwa Kiingereza linaloitwa Vocational Education and Training Authority. Ni mamlaka au ni chombo cha serikali kilichoanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 1 mwaka 1994 na kina jukumu la kusimamia mfumo mzima wa utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Ndio.
Hebu sasa tunapoelekea kusherehekea maadhimisho haya miaka 60, VETA ilikuwepo mwaka 1961?
Mafunzo ya ufundi stadi yalikuwepo, VETA haikuwepo. Lakini mafunzo yalikuwepo hata kabla ya uhuru, kwa sababu ufundi stadi ni tasnia inayotakiwa katika utendaji kazi wa kila siku. Kwa hiyo mafunzo yalianza kutolewa na yakawa chini ya Wizara ya Kazi na Vijana, yakiwa chini ya idara inaitwa NVTD, yani idara ya kukuza na kuendeleza ujuzi. Ilikuwa Kiingereza ilikuwa inaitwa National Vocational Training Division, NVTD. Lakini mwaka 94 ilionekana haja sasa ya kutoa mamlaka kamili kwa chombo hiki. Kwa hiyo sheria ya Bunge namba 1 ikaanzisha mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA, ambayo ilipewa sasa jukumu la kusimamia, kutoa, kuendeleza, lakini pia na kusimamia mfuko wa fedha wa kuendeleza ujuzi na ufundi stadi nchini.
Naam. Ukijaribu kuangalia mwaka 1994 mpaka 2021 ni kama miaka 27, 26, 27, 27.
Ndio. 27 sasa.
Unatathmini vipi mafanikio yake?
Ndugu mtangazaji, VETA inajivunia mafanikio mengi. Nizingatie kwamba VETA ni idara iliyo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa sasa hivi, na tarehe 24 Novemba 2021 Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Ndalichako alitoa press conference kama hii na akaelezea mafanikio ya wizara kwa ujumla, lakini pia VETA ikiwa sehemu ya wizara hiyo. Hata hivyo, na sisi kwa ajili ya kuunga mkono shughuli hizi au sherehe za miaka 60 ya uhuru, tumeona na sisi tuje tueleze mafanikio yetu kidogo. Kwa hiyo VETA inachoweza kujivunia cha kwanza ni kuaminika, kufahamika na kuaminika nchi nzima, kiasi kwamba mahitaji ya mafunzo haya ya ufundi stadi yamekuwa kimbilio la Watanzania walio wengi. Na kwa sababu hiyo tumejikuta tunapanuka na kujenga vyuo katika maeneo mbalimbali ya nchi, lakini pia na kuanzisha programu mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi VETA ina vyuo 43 vinafanya kazi nchini, sehemu mbalimbali za nchi, na inaendelea na ujenzi wa vyuo 33 nchi nzima.
43.
Kati yake vyuo 29 ni vya ngazi ya wilaya na vyuo 4 ni vya ngazi ya mkoa.
Vyuo 43 ni vyuo vingi mno.
Ndiyo.
Huwa mnapitia kuangalia mazao yenu yanayozalishwa na VETA katika hiyo mikoa mbalimbali kwamba wananchi sasa tunafaidika na hilo zao lenu?
Sana tu tuna kitengo chetu cha utafiti wa soko la ajira. Kazi yake ni kufuatilia vijana wetu wanafanyaje kazi na mahitaji ya viwanda au waajiri wanataka nini. Na huwa tunafanya kitu kinaitwa stress study, kufuatilia uajirikaji wa vijana wetu, kukidhi mahitaji ya vijana kule wanakoajiriwa. Lakini pia kuna vijana wanaojiajiri wenyewe, wanafungua biashara zao ndogo ndogo. Ukipita mtaani utaona vijana wengi sana wana biashara zao za uchomeleaji, za karakana za magari, yani mekanika, za ujenzi. Zile biashara zinaendeshwa na vijana walisoma VETA, ndio mafundi stadi hao. Kwa hiyo tunajivunia kukuza uchumi wa familia binafsi za wale vijana, lakini pia na kukuza uchumi wa taifa kwa sababu tumeendeleza utendaji kazi katika viwanda vyetu na kwa waajiri mbalimbali. Ndio.
Kulikuwa na Dar es Salaam Technical College, tulikuwa na Moshi Tech, tulikuwa na Arusha Tech. Yaani mafunzo yanayotolewa katika maeneo yale na yale mnayoyatoa VETA, tofauti yake ni nini?
Kimsingi mafunzo yote ni shirikishi, kwa sababu katika utendaji kazi wa ufundi huwa kuna ngazi tatu za msingi. Ngazi ya kwanza ni fundi stadi au artisan, ngazi ya pili ni fundi sanifu au technician, na ngazi ya tatu ni uhandisi au engineer. Kwa kila mhandisi mmoja au engineer mmoja anasaidiwa na technicians wasiopungua watano. Sasa wale technicians wanazalishwa katika vyuo vya kati. Umeongelea DIT ambayo zamani iliitwa DATEC, umeongelea Arusha Technical College, umeongelea kulikuwa na chuo cha ufundi Mbeya kabla hakijawa chuo kikuu.
Moshi. Naam.
Kwa hiyo vile vinazalisha matechnician au mafundi sanifu ambao wanasaidia wahandisi moja kwa moja katika kusimamia kazi. Sasa wale wanasimamia wanao watenda kazi wenyewe. Sasa wale watenda kazi wale ndio mafundi sanifu. Kwa hiyo VETA inazalisha watenda kazi kwa mikono. Tunapoongelea viwanda tunaongelea operators, tunapoongelea gari tunaongelea mechanic, wale mechanic, tunapoongelea wajenzi tunaongelea wajenzi wanaoweka tofali, zege, nondo. Tunapoongelea redio, watengeneza redio, tengeneza air conditions kama hizi, wale wanaoingia pale na kuifungua na kuitengeneza, kama ni fridge wanaoitengeneza. Lakini pia sasa hivi tumepanuka, tuna mambo mengine mbalimbali kama waongoza watalii, wahudumu wa hoteli, kama wa urembo na vitu mbalimbali vya namna hiyo. Lakini pia kuna vitu kama bustani, kuna vitu kama utengenezaji wa keki na mapambo. Vyote hivyo vinafundishwa VETA ili kupata watu wenye ujuzi na uwezo wa kuvihudumia kwa umahiri, lakini pia kwa ubora unaokidhi viwango.
Walimu wanaofundisha hao wanafunzi wanatoka kwenye vyuo gani?
Walimu hawa tunawatayarisha wenyewe. Kwanza tunakuwa na wale walimu waliosomea VETA wakamaliza ngazi ya tatu na wakafaulu vizuri, lakini kuna wanaotoka kwenye hivyo vyuo vya kati tulivyosema vya DATEC na wapi, wale tunawapeleka kwenye chuo chetu maalum kiko pale Morogoro, kinaitwa Chuo cha Ualimu wa Ufundi Stadi au kwa kifupi MVTC, Morogoro Vocational Teacher Training College. Sasa wale wakienda pale wanatayarishwa waende kufundisha katika utaratibu wa ufundi stadi wa VETA, na wakitoka pale wameiva wanawafundisha vijana wetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji, kama unavyofahamu, hii ni dunia ya sayansi na teknolojia, na sasa hivi kuna masuala ya kukimbizana na soko la ajira. Mfano, katika nchi za Afrika Mashariki ni dhahiri kwamba zao linalozalishwa linatakiwa liwe ni zao ambalo linaweza kukompiti na masuala ya sayansi na teknolojia. Sasa sijui VETA, daktari, unatuambiaje? Mnazalisha wanafunzi kwa kufahamu kabisa kwamba tuko katika dunia ya sayansi na teknolojia?
Kwanza ni wajibu wetu kuendana na soko la ajira kama nilivyosema. Kwa hiyo kama usipofanya hivyo, ina maana soko la ajira litakupita na vijana watakao wazalisha watakao hawaajiriki. Kwa utafiti uliofanyika, vijana zaidi ya asilimia 76 waliomaliza VETA wanapata ajira ama wanaanzisha biashara zao. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kwenye swala la ajira. Tunashirikiana na viwanda katika kutoa mafunzo. Sisi kuna programu zetu ambazo wanafunzi wanasoma chuoni kwa miezi kadhaa, lakini wakwenda viwandani tena kwa miezi kadhaa. Kwa anapomaliza tayari ana teknolojia kule viwandani, na viwanda vinatoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba anayetoka pale amekidhi vigezo vya kuajiriwa kwenye viwanda vile. Na baadhi ya wanafunzi wetu wamekuwa wakipata hata mikataba ya ajira kabla ya kumaliza masomo yao. Tuna miradi mingine kama tulioshirikiana na migodi ya madini ya Ulyankulu, ya Geita, ya North Mara kuanzisha programu ya kufundisha watendaji katika migodi yao, na imekuwa na ufanisi mkubwa sana. Vijana wanapata kazi na wanatambulika kitaifa na kimataifa. Wengine wameajirika mpaka nchi za nje katika migodi ya nchi za nje. Ndio.
VETA ni chombo ambacho kinahitaji vitendea kazi, na mimi nimewahi kuhudhuria mahafali kama 3 za VETA hapa mkoani Dodoma, na kilio kikubwa cha VETA ilikuwa ni upatikanaji wa ni vipuri vya magari vile, yaani wale wanaosomea utengenezaji wa magari, urekebishaji wa mifumo ya magari, ilikuwa ni shida kupata magari ya kufanyia field hiyo au kufanyia masomo hayo.
Ndio.
Na kilio kikubwa kikawa ni mkuu wa VETA alikuwa akililia kupewa magari ya serikali yaliyoharibika ili waweze kuyatumia kufanyia mazoezi yale au kufanyia kazi, kwa sababu wanasema mfumo wa procurement unawabana kwa sababu hamwezi kuruhusiwa kununua magari kuukuu. Sasa sijui mpaka sasa hivi hiyo changamoto imeisha au bado mnang'ang'ana nayo?
Kwanza nikiri kwamba VETA imekuwa ikipanuka kwa haraka kama nilivyosema.
Tulianza na vyuo 14 mwaka 95, sasa hivi kama nilivyosema vinafanya kazi ni 43 na vingine 33 vinakamilishwa ujenzi. Kwa hiyo hiyo kasi ya ukuaji inaweza isiende kwa haraka sana na kazi ya upatikanaji wa vipuri. Lakini tunaishukuru serikali yetu kwa sababu imeshalifanyia kazi. Ni kama mwezi mmoja uliopita nilikuwa nimekutana na katibu mkuu wa hazina na akatupa maelekezo kwamba anafanyia kazi kwa sababu tunapata magari kutoka serikalini. Kwa hiyo hili linafanyiwa kazi na tuna mashirikiano na wadau wetu mbalimbali ambao mojawapo ya mahitaji yetu tuliyowafikisha kule ni kuhakikisha zile kampuni zinazotengeneza magari kutoka nchi za nje basi ziwe zinaleta vifaa vya kufundishia ili wanapotoka hapa wanafunzi waweze kuhudumia magari yao sawa sawa. Kwa hiyo tunakuwa na training models kutoka katika kampuni mbalimbali na kwa sehemu mbalimbali wametusaidia, kama chuo chetu cha Moshi tunazo models, kama Mwanza tuna models. Kwa hiyo na tuna makubaliano hayo na wenzetu wadau kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kampuni za kutengeneza magari ili tuwatoe vijana wenye uwezo wa kutengeneza magari yao na soko la bidhaa zao zitakuwa zimepanuka zaidi. Ndio.
Mnapoenda kuanzisha chuo mahali popote mnazingatia nini? Wingi wa wanafunzi wanaomaliza shule wanapokosa nafasi za kuendelea, ama mnaanzisha chuo kutokana na mvuto gani?
Labda niseme kwamba swala la wingi wa wanafunzi sio swala tena, kwa sababu tunao wengi na bado vyuo havitoshi. Na ndio maana serikali yetu imeweka msimamo kwamba inakuwa na chuo cha VETA kila mkoa, na sasa hivi niseme kwamba tayari mikoa 26 ama ina vyuo ama inajengewa vyuo. Ulikuwa umebakia mkoa wa Simiyu ambayo tayari fedha zimeshatoka kwa ajili ya kuanza ujenzi, na mwaka huu pia tumebajeti kujenga mkoa wa Songwe. Kwa hiyo tukimaliza mkoa wa Songwe, mikoa yote, na hiyo ni mikoa mipya ukumbuke. Kwa hiyo mikoa yote itakuwa na vyuo vya ufundi stadi. Sasa hivi serikali imeshuka zaidi, imekwenda kwenye kujenga vyuo vya wilaya. Na ndio maana nikasema tuna vyuo 29 vinajengwa vya wilaya, ili tunapoanza mwaka ujao wa masomo tayari tuna vyuo 29 vya nyongeza vya wilaya. Kwa hiyo tunaendelea katika wilaya zote ili kila wilaya iwe na chuo cha ufundi stadi, kwa sababu kila wilaya ina mahitaji. Sasa tunachofanya ni kujua programu gani tunaanzisha kule. Kwa hiyo tunapeleka hao watafiti wa soko la ajira kwenda kujua mazingira ya pale, shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii zinazotumika pale, ili tunapofungua chuo basi tuanzishe programu kulingana na mahitaji ya eneo husika. Kwa programu gani zinafundishwa huwa inategemea na matokeo ya soko la ajira ambayo inafanyika kabla ya kuanza kujenga hicho chuo.
Na mfano sijui nataka kuliweka namna gani, kwa sababu kuna kwa mfano mtu tunapoanzisha sekondari, kwa mfano zile sekondari za kata zilikuwa zinaanza kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Ndio.
Ninyi mnapoenda kuanzisha, mnaanzisha tu kwamba sasa ni darasa moja lakini lenye nasema ni mchepuo, ama kwamba tunaanza na la seremala tu kwanza, alafu baadaye ndio tutaleta la hao wa kusuka kama hao wa urembo na kadhalika.
Sawa, nimekuelewa ndugu Victoria. Sisi tuna fani za msingi ambazo zinajenga fani nyingine. Kwa hiyo tunapoanza watu tunajitahidi zile fani za msingi tunazingatia. Kwa mfano sasa hivi kuna juhudi kubwa sana za serikali kuhakikisha vijiji vyote vinapata umeme. Kwa hiyo tuna kampuni ya REA inayosambaza umeme nchi nzima vijiji vyote. Kwa hiyo tunajua mahitaji ya mafundi umeme ni makubwa sana. Hatuwezi kuanzisha chuo tukasahau kuweka fani ya umeme, kwa sababu ndio hasa itawasaidia vijana kupata kazi, ajira haraka sana. Lakini kuna fani kama ya ujenzi. Tunajua sasa hivi tunajenga kwa kutumia utaratibu wa force account nchi nzima, na halmashauri zimeelekezwa kufanya hivyo, lakini pia na taasisi. Sasa hao vijana wanaojenga wanaitwa local fundis, lazima wawe na vigezo vya kupewa hiyo kazi, na vigezo hivyo vinapatikana kwa ufundi wa VETA. Kwa hiyo tukianzisha chuo, kozi kama zile lazima ziwepo, na ujenzi unahusisha ufundi bomba, unahusisha ufundi seremala, unahusisha ufundi wa kujenga tofali na zege, na ufundi wa kunja chuma. Kwa hiyo hizo tunahakikisha zipo za msingi. Hiyo ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili sasa tunaangalia shughuli mbalimbali za uzalishaji katika eneo hilo. Kama ni eneo lenye mbuga za wanyama na watalii, basi tunaanzisha kozi ambayo itasaidia wale vijana wa pale kuwa na ujuzi wa kuongoza watalii, kuwa na ujuzi wa ukarimu, kuwapokea chakula ama huduma za hoteli na vitu kama hivyo. Lakini kama ni sehemu yenye kwa mfano mafuta na gesi kama Mtwara na Lindi, basi tunahakikisha hizo kozi za mafuta na gesi au za uchomeleaji zitakazoshughulikia mabomba, basi zile zinakuwa. Kwa hiyo zinaanzishwa kozi za msingi, alafu zinaongezwa kwenye awamu ya pili kozi maalum kulingana na eneo husika, shughuli za kiuchumi na kijamii katika eneo hilo.
Daktari, umesema kule halmashauri ndio tunatumia local fundis kujenga tena kipindi hiki ambacho kuna hospitali nyingi zinajengwa, madarasa yanajengwa, madawati yanatengenezwa. Hawa vijana wanaomaliza VETA huwa wanaenda kujiombea kupitia vile vyeti vyao, ama kuna namna ambayo VETA yenyewe kama uongozi wa VETA unahusika labda na zile barua za kusema kwamba hawa ni watu wetu wamemaliza hapa, kwa hiyo popote anapofika aweze kupatiwa kazi kama ikibidi?
Ndugu mtangazaji, cheti cha VETA ni barua tosha. Kwa hiyo akishapata cheti cha VETA kile kinampa leseni ya kuweza kuajirika, lakini pia inampelekea mpaka kuweza kuomba mikopo benki, kujitegemea, kuanzisha biashara zake. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kwamba tunawapa vyeti vinavyotambulika kitaifa na kimataifa, na wakiwa kule kwenye halmashauri, zile halmashauri huwa zinatangaza, zinatoa tangazo na wale vijana wanaomba, wakiomba wanachotakiwa kupeleka pale ni cheti kinachotambulika cha VETA. Lakini pia kuna vijana ambao wamejiendeleza wenyewe katika ufundi ambao huwa tunawapa nafasi pia fursa ya kuwapima wamefikia vigezo gani vya ufundi, ili kama kuna mapungufu kidogo tuyajazie tuweze kuwarasimisha nao kuwapa vyeti. Kuna mpango unaitwa RPL unafadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu ya kurasimisha vijana waliopata ujuzi nje ya mfumo rasmi wa mafunzo. Wako vijana huko wanachomelea vizuri, wanacheza magari, wanafanya sawa, wale vijana wana ujuzi muhimu kabisa. Kwa hiyo tukiwapa vyeti tunawasaidia sasa kuajirika kama hizo nafasi zikitokea, lakini pia hata wanapofanya shughuli zao zinatambulika rasmi, wametambulika. Hata wakijiunga vikundi wakaenda kuomba mkopo benki, wanaeleweka, kuna address ya kuwapata. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyofanya, tunashauri vijana wale kule halmashauri wameshajua na sehemu mbalimbali za taasisi mbalimbali za ujenzi, najua kwamba vijana wa VETA ndio vijana wenye ujuzi rasmi katika sekta mbalimbali. Lakini hata kwenye udereva, hata kwenye ufundi mechanic, vijana wa VETA wanapata nafasi kubwa zaidi. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Dokta, mnachukua level ipi ya wanafunzi
Una maana kwa wanaojiunga.
waliomaliza darasa la saba, wanaojiunga VETA? Ni wale waliomaliza darasa la saba, ni waliomaliza labda form 4 wakashindwa kuendelea labda na form 5 wakashindwa kwenda katika vyuo vya kati, ama mnachukua level ipi na kwa ufaulu upi?
Asante sana. Kwanza VETA ni njia nyingine ya kupata mafunzo, sio njia ya waliofeli kupata mafunzo. Kwa hiyo ni uamuzi wa mtu kuamua yeye anakwenda kusoma kitu gani. Sasa hivi kuna mwamko mkubwa wa vijana kutambua kwamba saa nyingine kusoma tu vyeti bila ujuzi maalum havisaidii sana. Kwa vijana wengi wamepata mwamko wa kuomba nafasi za VETA hata baada ya kumaliza shahada. Tunao wanafunzi wengi walioomba kujiunga na mafunzo ya VETA japo hata muda mfupi, miezi 6, miezi mingapi, ili wapate ujuzi maalum uwawezeshe. Unakuta wengine wamesoma ualimu, wengine wamesoma sheria, wamesoma, lakini anataka ujuzi maalum ili aweze kujiajiri. Wengine wameanzisha tailoring mat za kushona nguo, wengine wameanzisha ya useremala, wengine wameanzisha uchomeleaji. Kwa hiyo wana miradi yao wanaisimamia vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi kimsingi huwa tunapokea vijana kutegemeana na aina mafunzo. Tuna waliomaliza kidato cha 4, hao ni moja kwa moja wakiomba, na tunachotaka ni cheti tu ufaulu wowote ule. Lakini pia kuna darasa la 7 kwa baadhi ya kozi ambazo hazihitaji ujuzi wa hali ya juu sana, kama ushonaji huhitaji kuwa na cheti kikubwa sana ili uweze kushona. Kwa kama ushonaji hata darasa la 7 wanaingia, useremala darasa la 7 wanaingia, hata mafundi gari au mekaniki wanaingia. Sasa ziko kozi chache zinahitaji kidogo elimu iliyosogea kidogo, kama electronics, ule utengenezaji wa redio na nini, unahitaji kidogo hesabu, unahitaji kidogo ujuzi uliongezeka. Sasa zile zinahitaji kidato cha 4. Kwa sisi ni kuanzia darasa la 7 mpaka juu, mpaka shahada. Lakini zaidi ni darasa la 7 na kidato cha 4. Ila tunakaribisha wote wenye nia ya kupata ujuzi wa ufundi stadi. Ndio.
Mtazamaji, kipindi ni kuelekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara. Nimemwalika hapa Daktari Pancras Bujulu, ndio tunayezungumzia mafanikio ya chuo cha VETA, lakini VETA kwa ujumla, lakini pia tuangalie na changamoto wanazokutana nazo na mikakati yao ya kuelekea miaka 60 ijayo, si ndio daktari?
Sawa kabisa.
Ni wanafunzi wa kike tunasema watu walikuwa na mawazo kwamba mtoto wa kike hawezi kuchukua masomo yale magumu, na pale tunajua kwamba mna maswala ya makenika wanaifunza kule, kuna maswala ya kupiga nyundo kwenye ujenzi, yani zile fani ngumu ngumu kabisa tunajua ziko pale. Vipi mwamko wa watoto wa kike kujiunga katika zile fani Au wanaenda kujazana tu pale kwenye zile za kujifunza kuremba na kusuka?
Mwanzoni asante sana Victoria. Mwanzoni ilionekana hivyo, ni kweli, lakini kutokana na uhalisia wa maisha wameshagundua kwamba hizi kozi zote zinawezekana. Sasa hivi tumeona Mheshimiwa Rais wetu ni mama, tumeona waziri wetu wa elimu ni mama. Kwa hiyo watu wameshajua kwamba kumbe kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tumeongeza hata uwiano wa wanafunzi wa kike, sasa umeshazidi 37%, tunaelekea 40 sasa mwakani. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, tunajitahidi kufikia 50 wala ifikapo 2025 tunajitahidi.
Hongera.
Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kwenye kozi zetu za magari kuna wasichana safi kabisa, yani ukienda na tena ndio viongozi. Nilikuwa nikitembea vituo mbalimbali unakuta class monitor ni msichana na yuko kwenye shimo la kukagua magari, yuko kule anatengeneza magari. Kwa hiyo wameongezeka kwenye wanaweza kushusha engine kabisa au kunyosha magari na kusuka mota.
Anaweza kushusha engine na kusuka mota zile.
Wako wengi sana, na tumekuwa tukionyesha kipindi chetu cha Ujuzi ni Maisha kila Ijumaa saa 3:30 usiku. Labda niwaombe tu watazamaji waangalie kile kipindi, wataona jinsi wasichana walivyohamasika na wanavyofanya kazi kwa moyo. Kwa hiyo niwatie moyo wasichana, mabinti waje wajiunge na VETA, pamoja na shughuli za kawaida kama ulivyosema za urembo, za ushonaji, za utayarishaji wa vyakula ambazo najua wengi wanazipenda, lakini tayari wamehamasika kuingia kwenye hizi fani ngumu ngumu ambazo tayari kila mtu anaweza kuzishughulikia.
Daktari, umezungumzia mafanikio. Mafanikio haya tunayoyaona sisi wenyewe tunakutana nao hao wanafunzi wa VETA kule, lakini pia tunaona hao local fundizi wakiendelea kujenga kule katika halmashauri zetu. Ni changamoto zipi ambazo pengine mnakutana nazo ambazo tunaambiwa mara nyingi viongozi wakuu wa serikali wanatuambia mzibadili changamoto kuwa fursa? Ni zipi?
Asante. Changamoto ya kwanza ni uhitaji wa mafunzo ya ufundi stadi. Kama nilivyosema, maombi ni mengi kuliko uwezo wetu, na ndio maana serikali imeona haja ya kuwekeza kujenga vyuo vya ufundi stadi. Tulipewa kwanza bilioni 48.6, sasa hivi tumeongezewa bilioni 48.5 za kumalizia vyuo hivyo. Na tuna pia msaada kutoka China unajenga chuo cha Kagera ambayo ni msaada wa shilingi bilioni 22.4. Kwa hiyo unaona kwamba ni pesa nyingi sana inaingia kwenye ufundi stadi kujaribu kutatua changamoto ya mahitaji ya hali ya juu sana tulionayo. Kwa hiyo tuna pressure fulani ya kukidhi mahitaji ya watu. Na tushukuru kwamba halmashauri mbalimbali zimekuwa zikiona haja hiyo, tayari zenyewe zinaanza kufanya utaratibu wa kujenga hata kabla sasa hatujaenda, na wanatukaribisha sisi tumalize tuanze kutoa mafunzo. Kuna halmashauri kama ya Liwale kule Lindi wamejenga tayari madarasa mawili, wametoa kiwanja ekari 50, wameandikisha hati kwa jina la VETA, wanatuomba sisi tuende kuanzisha mafunzo pale. Sasa unaona ni jinsi gani watu walivyohamasika. Lakini jana tu nilikuwa Kahama kwenye eneo la Buzwagi ambako kule wanafunga mgodi. Katika matembezi yangu ya jana umeona kwamba halmashauri imehamasika kutoa eneo la mgodi lile tuanzishe chuo cha ufundi stadi VETA ili wananchi wa Kahama wanufaike na migodi ipate vijana wenye ujuzi. Kwa hiyo tumepata chuo cha Karagwe, halmashauri ya Karagwe imetoa chuo hiki kimilikiwe na VETA kiendeshe, halmashauri ya Simanjiro imefanya hivyo hivyo, halmashauri ya Ngorongoro imefanya hivyo hivyo, kwa halmashauri mbalimbali nchini na halmashauri ya Kyela nayo imetoa sasa chuo cha KPC. Hivyo vyote tuvimiliki sisi tuweze kutoa mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni ya uhitaji mkubwa ambao saa nyingine unapita uwezo wa sisi kufika kule wanakohitaji. Hilo la kwanza. La pili ni lile ulilolisema la teknolojia kubadilika haraka. Teknolojia haibadiliki kwenye magari peke yake. Teknolojia inabadilika kwenye vitu mbalimbali. Unaona ndege, unaona treni za SGR sasa hivi, unaona mabarabara mapya yanajengwa, unaona umeme. Kwa hiyo teknolojia inabadilika haraka sana, na simu za kisasa. Kwa hiyo na sisi tunataka kwenda nao, ila saa nyingine budget ya kwenda nao inaweza isitoshe, na tunafanya sasa juhudi za kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo, washirika wa maendeleo kutoka nchi za nje, ili tuweze kusaidia nao kupata teknolojia zile, tusibakie nyuma.
Kile kitengo cha kujenga ujuzi kwa vijana ambacho kiko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, mnashirikianaje nacho?
Ndio kile kitengo tunashukuru sana kwa ofisi ya Waziri Mkuu imetoa pesa. Sisi VETA tuna vyuo vyetu 32 vinafundisha vijana 7315 wako chini ya VETA ambao wanamalizia mafunzo mwezi huu yale ya darasani na karakana, halafu waende miezi miwili kwenye viwanda kwa ajili ya vitendo. Kwa hiyo na imetoa pia nafasi nyingine kwa vyuo vya binafsi vinavyotoa mafunzo hayo, lakini bado VETA ndio msimamizi, alikuwa anafuatilia ubora wa mafunzo yanayotolewa, na hatimaye wakimaliza mitihani tunaitunga sisi, na wakimaliza mitihani tutawapa vyeti vya VETA ili waweze kutambulika na kuweza kuajirika au kujiajiri. Ndio.
Daktari, gharama za kujiunga VETA ni vipi? Ni affordable kwa wananchi wa kawaida?
Kwa kweli mafunzo rasmi ya VETA yanagharimiwa na serikali.
Kwa hiyo sisi tunafadhiliwa na serikali asilimia karibu 100. Ni kwamba tu wale wanafunzi wanaojiunga kwenye mfumo rasmi ule wa mwaka 1, 2, 3 wanatakiwa kuchangia tu shilingi 60,000 kwa mwanafunzi wa kutwa, 60,000 kwa mwaka kwa kutwa, na wale wanaopata nafasi za bweni wanachangia 120,000 tu kwa mwaka, na wanapata kule chakula, magodoro, vifaa vya kujifunzia, malazi, kila kitu. Kwa hiyo kimsingi serikali inaendesha mafunzo ya ufundi stadi kupitia VETA. Lakini hata hivyo, kutokana na kama tulivyosema nafasi kutotosha kwa watu wote, tulitoa fursa kwa wale wanaopenda sasa pia kupata mafunzo ya muda mfupi. Wanakuja wanajiandikisha, tunatoa mafunzo ya muda mfupi au mafunzo maalum tailor made courses. Sasa wale wanachangia gharama kati ya 200,000 mpaka 400,000 kutegemeana na aina ya kozi husika.
Ushirikiano kati ya wazazi, sasa nazungumzia chuo ambacho labda mmekianzisha Loliondo pale, kama kipo, maana kipo.
Ndio. Ndio, kipo. Kipo, ndio, kipo.
Haya, ushirikiano
Sehemu ya Samunge. Ndio.
haya pale sasa Samunge mmeanzisha chuo, ushirikiano wa wazazi na vile vijiji ambao watoto wanaotoka maeneo ya vile vijiji wanaosoma pale na halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro kwa VETA ukoje?
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo nazungumzia tu halmashauri moja, lakini sasa kwenye halmashauri zote.
Naam, nikiri kwamba kwanza tulipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye halmashauri. Kile chuo ujenzi wake ulianza na wananchi wenyewe pale katika kumaliza rika ile, sijui wanaitwa wasonjo, wanamaliza rika ya ujana, rika fulani, wakasema sisi tuache kumbukumbu. Kwa hiyo wakaanza kujenga ile na wakatuambia chini ya Wizara ya Elimu kwamba tunaanza kujenga chuo, tunaomba mtuunge mkono tumalize chuo hicho. Na kwa hiyo hata ukiangalia ile sherehe rasmi ya kumaliza rika hiyo waliifanyia pale na wakaweka jiwe la msingi kwenye majengo fulani kama kumbukumbu yao. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani hata wenyeji mbali na halmashauri yenyewe. Kwa hiyo tunapata support kubwa sana ya kupata kwanza wanafunzi, lakini ushirika, na tumetoa mafunzo pale ya uchakataji wa maziwa na ngozi kwa kutumia mfuko wa SDF wa Benki ya Dunia kupitia Mamlaka ya Tanzania. Tulipata fedha za kuendesha mradi huo. Umeenda vizuri, watu wamehamasika, wamepata mafunzo. Unajua kule ni wafugaji sana, kwa hiyo wamenufaika sana. Tunatarajia kwenda kwenye awamu ya pili ya mradi huo. Kwa hiyo tuna furaha kabisa kwamba tunapata ushirikiano.
Mwamko ukoje wanafunzi?
Mwamko uko vizuri kabisa, uko vizuri sana, na kimsingi hata baadhi ya walimu wa pale wanajitolea kuja kufundisha VETA pia kwa masomo kama hesabu, kama Kiingereza, wakuja kufundisha pale. Ndio
Tunapoelekea kumaliza sasa, hebu tuambie mikakati yenu ni ipi?
mikakati yetu.
Tunasherehekea sasa miaka 60, tunaangalia miaka 60 ijayo.
Ndio
Unaona nini mbele kwa VETA?
miaka 60 kwanza tunataka kila Mtanzania apate fursa ya kupata ujuzi kupitia VETA. Kupata ujuzi hatumaanishi wale vijana peke yao. Sisi pia tuna mpango wa INTEP wa kuwawezesha wajasiriamali ambao sio wanafunzi. Kwa mfano vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, wao vikijiunga, sisi tunatumia mfuko wa VETA kupeleka hela na walimu kwenda kuwafundisha, kuwaongezea ujuzi. Lakini pia tunaangalia wale wafanyakazi kwenye viwanda mbalimbali. Wale pia saa nyingine wanaajiriwa, lakini teknolojia inakwenda kasi, wanakuwa hawajaenda na teknolojia ile. Kwa hiyo tunatoa pia mafunzo kwa wafanyakazi kwa mradi wetu wa SEP. Tunafuata kwenye viwanda, tunashirikiana nao na viwanda vinatupa ushirikiano kwa kugharimia baadhi ya vitu. Kwa hiyo tunafundisha wafanyakazi wao katika mfumo na teknolojia mpya inayojitokeza. Kwa hiyo sisi kwa kutumia mifumo kama hiyo, na sasa hivi tuna mfumo pia wa kutumia simu za mkononi unaitwa Visomo, unatolewa katika chuo chetu cha Kipawa pale Dar es Salaam, tunaelekea kusambaza sasa. Tuna mfumo wa ujasiri wa wanagenza ambao watu wanafuatwa kwenye maeneo ya kazi. Kwa mfano katika mradi wa DATS ambao umeanzia chuo cha Manyara kwenye sekta ya agromechanics, yani ufundi wa mitambo ya kilimo. Tuna washirika wetu kutoka Ujerumani, ambako Mjerumani mmoja amehamia hapa na anafundisha vijana wetu mpaka kule vijijini kwenye mashamba makubwa yale na nini. Sasa huo mradi tunausambaza sasa, unaenda Kihonda pale Morogoro, unaenda Dakawa Morogoro, unaenda Mpanda kule Katavi, lakini pia unaenda Oljoro chuo kingine cha Arusha, ili kuhakikisha kwamba sasa tunaweza kuwafikia hata wafanyakazi wa kwenye mashamba yale, kuwafundisha ufundi wa mitambo ile, lakini kuwafundisha jinsi ya kuvuna mazao yetu yasipoteze thamani.
Arusha.
Kwa hiyo post harvest losses tunajaribu kuzipunguza. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha tunawafikia watu wote katika maeneo yao, na wale watakaopata fursa ya kuja VETA basi wapate mafunzo bora, watoke na ujuzi bora, wakatumikie taifa, lakini pia waboreshe na maisha yao, na tuone vijana wakiwa wanafurahia ujuzi waliopata VETA.
Sawa sawa Dr. Bujulu, basi nikupe angalau dakika moja uweze kusema na walimu, pamoja na wanafunzi walioko katika vyuo vyetu hivyo 43 ambavyo tunavyojivunia navyo tunapoelekea miaka 60 ya uhuru, kusema hongera Tanzania Bara, tumefanikisha mambo makubwa kama hayo.
Ndio. Asante. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wafanyakazi wenzangu wa VETA. Nikianza na walimu lakini na wale wanao support, wale ambao sio walimu. Kwa kweli VETA ilipofikia imekuwa ni kimbilio la wengi, maanake ni kwamba watu wamefanya kazi kwa moyo, wamejaribu kuonyesha umuhimu wa VETA, na wanafunzi nao wanaosoma wametumia fursa vizuri, wamefaulu. Walipofaulu wakaenda huko mtaani, wamekuwa wanafanya kazi nzuri. Ndio maana watu wakaona sasa kumbe VETA ni kimbilio la walio wengi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wenzangu kwa kazi nzuri, na kwamba tulipofikia sasa, niseme sasa hivi yanaendelea maonesho ya viwanda kule Zanzibar, watu wangu wako Zanzibar. Leo asubuhi walikuwa na kipindi pale television ya Zanzibar. Yaani mwitikio ni mkubwa sana hata kwa Zanzibari wanahitaji huduma ya VETA. Kwa hiyo sisi tuwapongeze kwa kweli walimu wapo mpaka sasa hivi.
Tulikuwa na maonyesho Mwanza, mlienda? Tulikuwa na maonyesho Dubai, mlienda?
Mwanza sasa hivi kuna meneja wetu wa mahusiano Nosita na watumishi zaidi ya 12 wanafanya maonyesho pale, wanaendelea mpaka tarehe 12. Kwa hiyo Zanzibar tupo sasa hivi kwenye maonyesho ya viwanda na biashara. Kwa hiyo kila mahali sisi tupo na tunadhibi, na kila tunapoenda tunaonyesha, kila mtu anaona umuhimu wa VETA.
Bila shaka mtataka kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Tunajiandaa, tuko na TanTrade, tunaongea swala la Dubai, tunajiandaa kwenda. Ndio.
Haya, Dr. Bujulu, tunashukuru kwa kusema nasi na kuja kuzungumzia mafanikio ya miaka 60 ya chuo Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Tunakushukuru. Tunajua ndani ya miaka 60 ijayo VETA itakuwa sasa inatazamwa tofauti na jinsi tunavyoitazama sasa hivi.
Tunashukuru na tunakuhakikishia hilo. Toe shukurani kwa TBC kwa kutukaribisha hapa, lakini pia na mimi niwatakie sherehe njema za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara na kazi iendelee.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante mtazamaji wa TBC, tunakushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Tulikuwa tunaangalia mafanikio ya hiki na hii mamlaka ya elimu na mafunzo ya stadi VETA. Ni mambo gani yamefanyika, mafanikio walioyapata, changamoto walizokabiliana nazo lakini wakazibadilisha kuwa fursa, na ni nini wanachotazamia kukifanya huko mbele ya safari, ili basi tuweze kuona wanafunzi wetu wanaotoka pale wanakuwa ni wanafunzi bora wanaoaminika ndani ya mipaka ya Tanzania lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Victoria Patrick, asante kwa kuwa nasi. Twende tukasherehekee miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika ama uhuru wa Tanzania Bara. Asante na kwaheri.